Ijumaa iliyopita tulikuwa na maombi sio ya kitaifa, yalikuwa ni maombi ya dunia nzima, na Mungu ametupa neema ya kuwa na madhabahu ya kufikia dunia nzima na mataifa mengi duniani. Tuliomba siku ya Ijumaa kwa namna ya pekee, kwa machozi mengi, kuiombea dunia na janga kubwa na mtikisiko mkubwa wa ugonjwa unaosababishwa na virusi vya corona na au mauti ambayo imeukumba dunia kwa kasi kubwa. Na tumeangalia mataifa mbalimbali na tumeangalia takwimu mbalimbali. Ahimidiwe Mungu wetu, ameendelea kutulinda hata sasa. Yeye ni Ebeneza katika maisha yetu. Tungempigia Mungu vigelegele vya shangwe. Haleluya. Hakujaripotiwa kifo katika Tanzania, lakini pengine kumeripotiwa kesi chache ambazo tunasikia viongozi wa serikali wakitueleza, na mimi ninasimama hapa kama mchungaji wako, lakini kama kiongozi wa dini kuendelea kukuombea nguvu ya Mungu, na kila mara katika maombi yetu ya mafungo ya Kwaresma hii kuomba sana Mungu atufunike na neema yake. Tunashukuru sana serikali na viongozi wa serikali kwa namna ambavyo wanachukua tahadhari kwa ajili ya afya zetu. Na ninashukuru sana kwa ajili ya maongozi mazuri ambayo yameendelea kutolewa na maelekezi ambayo yametolewa. Ninachosimama hapa kwenu, tafadhali ninyi mlioko hapa na wale wanaotusikia mataifa mbalimbali duniani, lakini pia wale wanaotusikia mikoa yote ya Tanzania, ninawaomba sana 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 kuzingatia maelekezo. Ninajua tunaamini na tunaomba, na mimi pia ni muombaji, na hata hizi dakika chache zilizopita nimeomba, na Ijumaa tumeomba. Lakini Biblia inasema waziwazi ya kwamba tunapoomba lazima tuishi imani. Kwa hiyo naomba pamoja na imani tulio nayo ya maombi, pamoja na maombi ambayo tumeomba, lakini ni lazima tuchukue zile tahadhari za msingi ambazo tumepewa. Kwanza kabisa ni kuepuka makusanyiko yasiyokuwa ya lazima. Nafikiri ya kwamba ni muhimu sana wakati huu ambao pia watoto wamekuja nyumbani, wamerudishwa nyumbani kutoka kule vyuoni, wasianze misele, wakae nyumbani. Na wewe baba na mama na mlezi, uhakikishe wanakaa nyumbani, sio kuzunguka na kuzurura barabarani. Kama ingekuwa hivyo wangebakia kule waliko. Kama serikali imeshaweza kuwarudisha nyumbani, ni ili tuweze kuwadhibiti. Self discipline na family discipline, wakae nyumbani, sio kuzunguka kwenye misele na kutembea vijiweni. Wakati huu ni wakati ambao tunapaswa kuchukua tahadhari. Nataka niseme hivi, dunia ina mtikisiko mkubwa sana. Usifikiri kusimamisha masomo, kusimamisha dunia imesimama. Huko Marekani, huko Ulaya, vitu vinafanyika kwenye internet. Kuna mkutano ulikuwa ufanyike hapa kwetu wa SADC, lakini sasa unafanyika kwenye internet. Papa amehutubia na kuongoza misa kwenye internet. Mataifa yamesimama, ndege zimezima injini zao. Nataka nikwambie ni mtikisiko mkubwa sana wa kiuchumi duniani. Kwa hiyo nataka ujue kwa hakika ya kwamba ni suala la anguko na mtikisiko mkubwa wa kiuchumi duniani. Lakini hatuelewi sasa what is going on. Lakini tahadhari zitatusaidia wakati mwingine kuokoa, kuondokana na janga hili. Tumeona namna ambavyo ndugu zetu wengine wameshambuliwa, na kwa kweli nchi ambayo imeshambuliwa zaidi duniani ni Italia, ambako pia ni makao makuu ya kanisa. Kwani naomba sana, hakuna Mkatoliki kuliko Papa. Papa ndio Mkatoliki wa mwisho. Hebu punga mkono wako pamoja. Hakuna Mkatoliki kuliko Papa na hakuna Mkristo kuliko Papa. Lakini ikiwa wale ndugu zetu wamefika mahali wakahakikisha kwamba wanazingatia masharti ya kiafya pamoja na imani na maombi, ninaomba sana tusifanye ubishi. Naona kuna vitu vinatembea tembea kwenye mitandao, sijui usinawe mikono, tumia damu ya Yesu. Wewe ukome, damu ya Yesu ipo na kemiko ya kunawa mikono ipo. Usituletee imani ya kichaa, maana kuna imani za uenda wazimu. Kwa hiyo nasimama hapa kama kiongozi wa dini kuomba. Kwanza katika ibada hii tunazo kemikali za kuosha mikono za vimiminika kila mlango. Kwa hiyo unaweza ukiingia kwenye ibada hii hakikisha ya kwamba unanawa mikono na unatumia hiyo kemikali. Nyumbani hakikisha ya kwamba unazo kemikali za kunawia mikono, Lakini kama hauna, tumia sabuni. Sabuni inayopendekezwa kwa afya sio sabuni ya kipande, kwa sababu sabuni ya kipande inaweka maambukizi. Ni sabuni ya kimiminika na unawe na maji yanayomiminika. Lakini pia hakikisha ya kwamba unapunguza ule muda wa kusalimiana na tabia ya kusalimiana. Kuna watu ambao ni wabishi, kuna walokole wabishi, kuna Wakristo wabishi, na wengine wanafikiri wameokoka kuliko Biblia. Ukiwaambia wasisalimiane wanakuambia imeandikwa wapi? Na andiko tunalo la kusalimiwa na kusalimia, andiko tunalo katika kitabu cha Wafalme wa Pili ule mlango wa 4 mstari wa 29. Nasomea mstari mmoja tu. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 29. Biblia inasema hivi. Naomba tusome kwa pamoja. 1 2 3. Ndipo Elisha akamwambia Gehazi, mchungaji Kimaro akamwambia usharika, jikaze viuno ukachukue fimbo yangu mkononi mwako ukaende zako. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu, ukaweke fimbo yangu juu ya uso wa mtoto. Narudia tena, nataka uende pale. Ukikutana na mtu usimsalimu, na mtu akikusalimu usimjibu. Ni maneno ambayo alipewa instruction Gehazi wakati mtoto wa mwanamke Mshunami alipokufa. Na Gehazi anakwenda anaambiwa usimsalimu mtu njiani, na hata mtu akikusalimia usimjibu. Kwa maana ya kwamba alikuwa anakwenda kurescue life, alikuwa anaenda kuokoa maisha ya mtoto wa mwanamke mjane, mwanamke Mshunami ambaye alikuwa na mtoto mmoja na mtoto amekufa. Kwa habari ya kuokoa maisha, you have to be very serious. Kwa hiyo akaondoka njiani, hakusalimiana na mtu. Hoja yangu ya msingi hapa ni kukuomba, hata kama we ni mbishi, basi una imani, umeokoka kuliko Biblia, amini juu ya huo mstari. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Maana yangu ni hii: mtu akikunyoshea mkono usiupokee, mwambie hapana, niko serious katika kuokoa maisha ya watu wengine. Are we together? Kwa hivyo naomba sana, akikusalimia mtu, akikunyoshea mkono, wewe ukiwa umekumbuka, maanake ni utamaduni wetu, usinyoshe mkono, mwambie hapana. Na wewe usimsalimie mtu. Lakini nataka uhakikishe ya kwamba unazingatia afya na mambo mengine yanayohusiana na makusanyiko yasiyokuwa rasmi na vitu vingine ambavyo tunaweza kuviona na kusikiliza kwa hakika namba za simu zinazotolewa kwa ajili ya kutoa ripoti ikiwa kuna shida yoyote, lakini pia kuhakikisha ya kwamba unakuwa update, unapata kufahamu mambo yanavyoendelea. Nataka nikuambie hili ni janga la dunia nzima, na mtu mmoja akizembea anaweza akaua watu wengine. Kwa ajili ya kusevu maisha ya mtoto wa mwanamke Mshunami, Gehazi hakumsalimia mtu njiani, na Elisha alimwambia akikusalimia mtu usimjibu, na wewe usimjibu. Na mimi naomba sana uzingatie yale yote ambayo yanazungumziwa na yananenewa, na uhakikishe ya kwamba unachukua tahadhari. Mtu mmoja anayechukua tahadhari anaokoa maisha ya watu wengine, na mtu mmoja ambaye ataacha kuchukua tahadhari ataweza kufisha watu wengine. Kuna kuvaa maski pamoja na vitu vingine vikinga ambavyo unaweza ukavitumia pale unavyoona inafaa au pale unapoweza kupata hizo facility. Lakini naomba yale yaliyo kwenye uwezo wetu, naomba tuweze kuyatumia. Yapo mambo mengi ambayo siwezi kuyamaliza yote kuzungumza hapa, lakini waelimishaji na watu wengi na vyombo vya habari vinaendelea kuzungumza. Mimi kama kiongozi wa dini ni kuomba usichanganye imani na tahadhari kabisa. Usichanganye imani na tahadhari. Tunayo damu ya Yesu, tunao malaika wanaolinda, lakini na milango yetu usiku tunaweka mageti na tunafunga na tuna electrical fence. Hata nyumbani kwangu nina electrical fence, lakini ni tahadhari. Kwa hiyo usije ukaacha kufanya tahadhari kwa imani ukisema, oh, mimi ni Muislamu, mimi ni Muhindi, mimi ni Mkristo, mimi ni mlokole, mimi sijui. We upone katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo ninaomba sana na ninakemea jambo hili, hata wale ambao wanajaribu kujaribu kuwashawishi watu kuwa na jazba au kuwa na kasumba ya kuamini tu kwamba bila kunawa, bila kufuata masharti yoyote Tunaweza kusurvive kwa sababu Mungu yupo. Ndiyo, Mungu yupo kwa hakika, lakini Mungu ametupa maarifa. Haleluya. Na Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nimeanza kuona kwenye mitandao mambo kama ya kejeli kejeli yanayozunguka huko, kana kwamba watu wapuuzie. Hili si jambo la kupuuzia, hili ni janga kubwa na watu wote lazima waelewe. Na kwa kweli kama kuna mtu aliyeokoka sasa kuliko Biblia, na aseme sasa. Kama hayupo, na anyamaze kimya milele. Ninashukuru sana na ninaendelea kuwaombea. Mahimizo yangu kama mchungaji kwenye mafungo haya, endelea kuomba. Mahali pa kutubu, tubu. Tumevaa nguo za magunia, tumetembea na mafungo ya kufunga, mafungo mbalimbali. Katika mafungo ya Kwaresma hii, omba. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa ameomba. Tunaomba sana makusanyiko yote ya ibada kuomba. Jumamosi Kenya ni prayer, ni national prayer, ni national prayer day, ni siku ya maombi ya kitaifa. Na sisi tunawaomba sana, hata wakutaniki uwanjani, wanaomba kwenye internet na wataweka TV na radio na facility mbalimbali, na watu wataombea wakiwa majumbani kwa ajili ya kuondoa makusanyiko kwenye uwanja wa taifa. Na sisi bahati nzuri Kijitonyama ndio madhabahu ambayo inaifikia dunia nzima. Kwa hiyo tunapozungumza hapa, tunazungumza na watu wa Tanzania yote, lakini pia mataifa yote duniani. Tuna facilities za radio na TV online na TV Upendo. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba paka vijijini, paka kule Njombe, sijui Mbeya, sijui Kilimanjaro, sijui huko vijiji vya Maisha Plus, paka Kateshi, najua ya kwamba wamenielewa. Paka wabibi wa Kimasai wanaokula ugoro naona wakitikisa vichwa vyao wakiwa pale. Ndiyo, hebu punga mkono wako tena, alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe, maana yeye ni mlinzi wetu. Mwisho, lakini si katika ulazima, virusi vya corona havitabaki hapa kwetu milele. Hapa hatutakaa na mateso haya milele. Zaburi ya 23 inasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya. Kwa hiyo we are passing, tunapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, ila uvuli una mkwara kuliko uhalisia. Hakuna kitu kibaya kama kupishana na uvuli chumbani. Yaani umekaa pale mama kwenye dressing table yako unajiandaa, halafu unaona kule kwenye kioo mbele yako kuna uvuli unapita hivi, kuna uvuli. Nakwambia hutajua kama umevaa, utajikuta huko nje. Kwa sababu uvuli una mkwara kuliko uhalisia. Bora ukutane na kitu halisi kuliko uvuli. Na anasema nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa mabaya. Mwisho, ninawatakia baraka za Bwana. Msiogope. Usiogope asubuhi, usiogope jioni. Tunapita kwenye bonde la uvuli wa mauti. Korona sio ya kudumu, haitakaa hapa kwetu milele, ni jambo la kupita. Na tujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, hatutaogopa mabaya. Washindi wanaosema hatutaogopa mabaya wangempigia Jehova. Hiyo hayo makofi hayatoshi. Tujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, virusi vya korona havitakaa daima. Hofu hii haitakaa daima. Shule hazitafungwa milele. Maisha yetu hayataharibiwa daima. Tujapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, hatutaogopa mabaya, maana fimbo yake na gongo lake vyanifariji. Mpigie Bwana makofi, haleluya. Gongo yake na fimbo yake vyanifariji. Hata wale wanaosema na kukiri hili ni pigo la Mungu, ngoja nikuambie, fimbo yake na gongo lake vyanifariji. Mapigo ya Mungu wangu yatanifariji. Na ndio Daudi akasema, heri nianguke mikononi mwa Bwana kuna rehema, kuliko mikononi mwa wanadamu ambako hakuna rehema. Pigo, gongo lake na fimbo ya Mungu wangu vyanifariji. Sema amina. Alafu mpigie Bwana vigelegele, haleluya.